Yes, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV na leo nipo na msemaji wa timu ya JKT Tanzania Masau Bwire. Mambo vipi?
Shwari bana.
Kwanza poleni na ajali ambayo mliipata.
Ya, tunashukuru Mungu kwamba hakukutokea kifo. Ni wachezaji wetu baadhi walipata maumivu, walijeruhiwa, lakini kwa sasa tayari wameimarika kwa kiasi kikubwa tu na wameanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Masau, kwenye ligi hampo katika nafasi nzuri sana. Nyie kama viongozi mmejipangaje kuhakikisha kwamba timu inafuata matokeo mazuri katika mechi zijazo za ligi?
Ya, lengo letu ni kufanya vyema na lengo letu ni kumaliza msimu huu tukiwa miongoni mwa timu chache bora. Ikiwezekana, na ndiyo utashi wetu, tuwe miongoni mwa timu zitakazopata nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya CAF. Na hili bado tunalipambania na tuna imani kwa namna tulivyo, uwezo, malengo na jitihada zinazofanyika kwa pamoja, nina imani kwamba malengo yetu yatatimia. Benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu Hamadi Ali, mwalimu Tanzania ambaye kwa makocha wazawa ukiwataja wawili watatu bila kumtaja yeye basi unakuwa na shida yako binafsi, lakini kwa hakika ni miongoni mwa makocha wazawa wazuri, makocha bora wenye uwezo wa kufundisha timu na ukaiona kwamba hii timu ina mwalimu ambaye anajua nini anatakiwa akifanye kwa wakati gani. Sasa katika hali ya namna hiyo, maandalizi yanayofanyika ni kuhakikisha hizi mechi zinazokuja tunafanya vyema, kwa sababu ili ufike hapo unapotaka kufika, ili tufikie malengo tuliyojiwekea msimu huu, lazima kushinda mechi. Hapa katikati kwa kweli hali haikuwa nzuri, na mchezo wa mwisho tuliocheza dhidi ya Dodoma Jiji siku ya Oktoba 26, 2024 pale Jamhuri Dodoma, tulipoteza ule mchezo kwa kufungwa goli 1-0. Na kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 2024 katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Tanzania Prisons, ili kuhakikisha tunafanya vyema katika mchezo huo na utusaidie kufanya vyema katika mchezo utakaokuwa unafuata, na hatimaye kila mchezo kila mchezo na ligi malizike tukiwa tumefikia hayo malengo tuliyojiwekea.
Tukiachana na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao uliahirishwa kutokana na ajali ambayo mlipata, kuna mechi yenu ya kiporo dhidi ya Simba. Simba ni klabu kubwa, pengine kama timu mmejiandaa vipi kukabiliana na timu kama Simba?
Ya mechi ya Tanzania Prisons haijaahirishwa, iko katika ligi. Mechi zilizofutwa zilizoahirishwa ni mechi mbili. Ni mechi dhidi ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 29 ya mwezi wa 10 2024 saa 10:15 jioni katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Na mechi nyingine iliyoahirishwa ni mechi dhidi ya Namungo FC, mechi ambayo ilikuwa ichezwe katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa saa 3 kamili usiku siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo Tanzania Prisons ni katika harakati zake za ratiba ya kawaida, kwa hiyo haukuahirishwa. Kuhusu Simba, sisi tunaona hizi zote ni timu za kawaida kwa sababu wote tuko katika ligi moja, na tunapokutana na hizi timu wengi huwa wanawapa matokeo chanya kwa mapema kabla mpira wenyewe haujachezwa. Sasa hilo ndilo wanakosea. Mpira hauhitaji hivyo. Mpira ni namna ulivyojipanga na namna ulivyojiandaa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya timu yoyote tutakayokutana naye, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Kwa hiyo siku ikifika kwamba tunakwenda kukutana na Simba, tunakwenda kukutana na timu nyingine yoyote, nina imani kwa elimu alionayo, kwa utaalamu alionao mwalimu wetu Hamadi Ali, tunakwenda kufanya kitu, na ninaamini kwamba Watanzania watafurahi kwa kile ambacho tutakifanya katika mechi hizo zinazokuja, na hasa hizo ambazo walizo wengi wanadhani basi ushindi unakuwa kwa wapinzani wetu.
Uwepo wa John Bocco katika kikosi chenu unadhani ni inaweza ikawa ni advantage kwa upande wenu kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba?
John Bocco ni mchezaji kama wachezaji wengine, ni mchezaji mwenye uzoefu, ni mchezaji kiongozi. Kwa hiyo ana namna yake anapokuwepo uwanjani, wachezaji wanahamasika, wachezaji anawatia moyo, anawaongoza na kuwaelekeza nini kifanyike kwa wakati gani ili kufanya vyema. Na siku zote unapokuwa na kiongozi wa aina hiyo, anayewatia moyo wenzake, anayewahamasisha wenzake, anayewaelekeza wenzake nini tufanye, anayeshauri, basi naongeza hamasa na hatimaye kile mnachokihitaji kinapatikana. Kwa hiyo Bocco ana nafasi yake na ana umuhimu wake katika mafanikio ya timu.
Masau, kwanza hongereni sana. JKT ni moja kati ya timu chache kwenye ligi kuu ambazo mnamiliki viwanja vyenu. Nimeona uwanja ni mzuri sana, pichi inapendeza, sehemu ya majukwaa, uwanja unaendelea na matengenezo. Unawaambia nini hizi timu kubwa Simba na Yanga ambazo hazimiliki viwanja vyao?
Katika uwekezaji mzuri kwa timu ya mpira wa miguu, jambo la kwanza mimi nadhani ni uwanja. Jambo la kwanza kabisa ni uwanja, kwa sababu bila uwanja huwezi ukacheza mpira. Kwa hiyo kwa timu za aina hizo kongwe kiasi hicho, unapokuwa na uwanja wa namna hii inapendeza, kwa sababu ni uwanja wako na huwezi ukafuatwa na mtu ukapewa pewa masharti mara hiki mara hiki kisiende hivi, kwa sababu ni wa kwako, lakini unakusaidia kwa mambo mengi ya kukiweka kikosi chako katika hali nzuri. Muda wowote ukihitaji unafanya mazoezi, tofauti na viwanja hivi vya kuwazima, muda fulani anakuambia leo uwanja una matumizi mengine, kwa hiyo zile program zako zinashindikana. Mimi niwaombe tu kwamba waongeze bidii, waongeze jitihada, wafanye kwa vitendo na si kwa maneno, wapate uwanja. Nina imani kwamba wakiamua, timu hizo kongwe wanao uwezo wa kujenga uwanja na ukasimama kama ambavyo unauona uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unavyovuta, unavyoita, unavyopendeza na unavyofurahisha kutazamwa. Hii ni pichi tu, lakini ukiingia huko ndani kwenye mazingira mengine utasema hivi hapa ni Tanzania mbweni.
International level.
Ni international level, tena high international level kwa namna ambavyo uwanja huu upo. Ukiingia huko ndani, yani kwa hakika utafurahi ukiitazama hiyo VVIP namna ilivyo. Kwa hapa Tanzania, yani ubora tu wa hiyo VVIP ilivyo ni tofauti na VVIP nyingine, hata kwa Mkapa pale. Hii ilivyo hawawezi kufika hapo. Nadhani wewe umeona na ni shahidi. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho ni bora, na ubora wa uwanja huu utakapokuwa umekamilika, tunahitaji uwe miongoni mwa viwanja bora Afrika. Ndilo lengo kubwa hasa. Na CAF wamekuwa wakifika hapa mara kwa mara fanya ukaguzi kwa ajili ya mashindano hayo yanayokuja huko mbele yetu 2027, 2025, na wamekubali kwamba hakika huu ni uwanja. Waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ameutembelea huu uwanja na alizungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwa wale waliomsikia nadhani walijua alisema nini. Aliupongeza na kusifia huu uwanja na kwamba uko tayari kwa mashindano yoyote ya Afrika, na kweli uwanja uko tayari, unavutia, unapendeza.
Asante sana Masau Bwire.
Nikushukuru sana.
Asante.